Asalamu alaikum. Mama wa marehemu, watoto na mzazi mwenzake na Godzilla, wasanii wote na kiongozi wetu wa BASATA, nianze kwa kutoa pole kwa msiba mzito ambao umetukuta, na hasa sisi wa Tanzania tunaoishi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nilipata taarifa za msiba, pamoja kwamba sikumfahamu vizuri, lakini nililazimika kutafuta kumfahamu, na baada ya kusikiliza kazi zake na kuangalia interview zake mbalimbali, ni hakika tumempoteza mtu muhimu mwenye uwezo mkubwa, na laiti ningemfahamu mapema, nina imani nami ningekuwa na mchango katika maisha yake, kwa sababu ni mtu aliyekuwa anatambua anachokifanya. Niwape pole sana wasanii wote, kwa sababu kihakika ni kwamba binadamu tuna mipango yetu, lakini Mungu ana mipango yake. Niwaombe wasanii wote wa kada zote, dumisheni umoja, dumisheni mshikamano, na mfahamu heshima yenu na thamani yenu katika jamii ni kubwa sana, na ndio maana hata unaweza kaona umati wa watu wengi wakikanyagana, wakisukumana, kwa sababu mnathaminika sana. Ombi langu la pili kwenu wasanii, ningetamani kuona maisha yenu yakiwa ni maisha mazuri zaidi kuliko misiba yenu. Ningetamani kuona mnaishi vizuri na mnafanya mambo yenu kwa namna mnavyotaka, kwa sababu ya heshima mlionayo na jina mnalolijenga, kuliko kuja kuheshimika siku ya kulala, ambapo kimsingi haiwezi kuwa na value yoyote ile ndani ya maisha yenu ya kila siku ya uhai. Kwa hiyo ombi langu, kujithamini kwenu na kujitambua kwenu ni mchango muhimu sana katika kulipeleka gurudumu la maendeleo yenu binafsi, familia yenu na hatimaye taifa. Leo tunamzika ndugu yetu, hatuwezi kujua kesho ni nani, lakini mkidumisha umoja na upendo na mkafahamu kipaji ni zawadi kutoka kwa Mungu, hakuna awezaye kukunyang'anya. Maana yake hamtachukiana, hamtasigana, na matokeo yake mtadumisha umoja, na mwisho wa siku mtakuwa na mafanikio makubwa katika kazi zenu. Akawa amempa milioni 4, lakini akiwa na malengo ya kumpa milioni 5 ili aweze kuanzisha farmers kama sehemu ya kujitegemea kiuchumi. Ndoto ambayo ni nzuri, lakini mama alipopata milioni 4 akalazimika kuzitumia kwenye matibabu ya Godzilla, kwa hata kuweza kufikia kwenye ndoto aliyokuwa nayo ya yeye kujiwezesha na kujisimamia kiuchumi. Sababu mtoto amemwachia wajukuu na mama hana tena mtaji. Kwa nimeamua kuitoa hiyo milioni 5 siku ya Jumatano, na nitamkabidhi PDQ, atakuja kuniwakilishia kwa mama kama sehemu ya kuendeleza ndoto aliyokuwa nayo Godzilla ya kuhakikisha mama yake anajiendeleza kiuchumi na kuweza kujitegemea, lakini pia kusaidia wajukuu zake ambao ameachiwa nao. Nimewashukuru ndugu zangu Salasala kwa ushirikiano mlioonyesha, na washukuru wasanii wote kwa umoja mlioonekana nao, na zaidi ya yote tuombe Mungu safari yetu iwe njema kuliko ambavyo tungeweza kufikiri. Leo ndugu yetu anazikwa na watu wengi kwa sababu ya kipaji alichokuwa nacho. Ni matumaini yangu kila mmoja akitumia kipaji chake vizuri ataheshimika katikati ya jamii, lakini pia ataheshimisha na wazazi wake. Mungu wangu awabariki sana.
Amen.